KINDIKI Kithure, by the way, is one of us. Lakini KINDIKI asikubali kutumiwa vibaya. Yeye ni wakili, yeye ni wakili na angalie, wakati kama huu anaweza kuharibiwa sifa. Na mimi namuita Ntakaya kwa because it's from Tseikuru to Tharaka ni karibu sana. Except kwamba wakati wa maandamano ya 2024, when he was a minister responsible for interior, even as we speak, he's still the minister for the interior. Gen Z waliuawa wengi na bado wengi hawajulikani waliko. 2023 waliuawa watu wengi, tukiwa na dada yangu mapacha, my twin sister. I don't know how she used to escape. Me, I was almost killed. Lakini waliangalia mother wakaona hii mwili ni kama ya Njiru. They spared her. They nearly killed us. Lakini mauaji ya 2024 kuua watoto wengi namna hiyo, na wao wenyewe wamekubali abductions. Wameshikwa kinyume na sheria, hawapelekwi kwa mahakama, hawajulikani walipo. Complete and total abuse of human rights of Kenyans. Yamekuwa ya ajabu. I want to propose wale watoto wa 2024 na 2023 ili kuwaenzi kama mashujaa wetu tomorrow. And my other mashujaa ni vijana wetu wa Gen Z Kenya hii. Tunawaenzi mashujaa wetu hawa so that tomorrow we have reason at least to celebrate. Nikija hapa nimepitia Kamuthanga mahali tulimsindikisha kijana Rex Masai. Up to today hakuna askari hata moja amekamatwa akapelekwa korokoroni, ndio tujue Ruto na serikali yake have any idea about human feelings. Hakuna askari hata moja. And I want to confirm even the international community wameelewa Ruto ni mtu aina gani. Sio vile walikuwa wakimuona. As we speak, things have changed. And the international community is with the Kenyan people. Kwa hivyo hapa tukisherehekea hafla hii ya kiajabu, hatuna budi ila pia tujisherehekee sisi kama Wakenya na tujue nchi hii yetu hakuna ambaye anaweza kukutoa wewe haki yako kama mwananchi wa Kenya, na hakuna hata ambaye ako na haki ya kutoa uhai wako. So we say bunge la Kenya, bunge la Senate na bunge la National Assembly vimetekwa nyara. Even Raila used to say so. Vimetekwa nyara. By the exact kutekwa nyara haswa. One of the things my twin sister and my friends I want us to look at, because I've been in government, something called confidential vote in the office of the president ndio imeleta kutekwa nyara wazi wazi, watu kununuliwa kama kuku kwa bunge. The first thing we shall get rid of is that confidential vote in the office of the president, ndio wananchi wajue pesa zao hizi zinatumika kivipi. That is where the center of corruption kwa nchi hii. Mkisikia viongozi wananunuliwa ni hizo. And by the way, it is not even subject to public accounts of the National Assembly. This is why they can use the billions to do what they have done. Leaders ambao wamebaki na angalau conscience kidogo kiasi, tuamke jameni, tuseme no. Gen Z waliingilia mahakama virtual before Justice Barasa. I was amazed. I don't know they got the coordinates. Wakaingia huko ndani kwa mtandao, huku tukisema sisi tunataka, wakaanza kuimba Adani must go. Jaji akashangaa mambo gani haya tena? Akasema now this matter must go before open court. It is in open court on Tuesday.
My Laden brother Kibe Muigai had even introduced him aanze argue for conservatory orders ile international airport yetu isiende na walaghai. Wangapi wanasema international airport haitaenda? Haiwezi kwenda. We will not. Ruto, you'll have to kill every Kenyan to get the kind of country you are leading us into. We will not agree. It will not happen. It will not happen. Therefore, our judiciary today ilikuwa kwamba wapate order leo Jumamosi, siku ambapo wenzetu wa Seventh Day Adventist walikuwa wakienda kanisani na kwingineko, as we have heard, walikuwa wapate hiyo order ndio deputy president mpya aapishwe leo. That was the purpose. And I said on Citizen interview, and probably a lot of you will have watched, nilisema we knew that on Friday there was going to be a special sitting of the National Assembly to approve the outcome of the Senate, meaning they had already anticipated debate before the Senate. So the Senate kwanza mngekatalia maneno yasema this is already anticipation, it is illegal, it is in contravention of the standing orders of both the Senate and the National Assembly. Lakini ikaendelea hivyo. Ijumaa ikafanyika. On my way nilipitia karibu pale na Uhuru Gardens. It was purpose kwamba wakitoka kwa National Assembly, was it yesterday? Walikuwa wakitoka hapo on a Friday, walikuwa wote waandamane mpaka Uhuru Gardens because katiba inasema the deputy president must be sworn in openly. It is very clearly stipulated. So walikuwa wamepanga kila kitu. Leo nimeona wamekuwa wanatoa, tuwapigia wananchi wa Kenya makofi kwa sababu wametoa hiyo. Walikuwa wanatoa mahema na kila kitu, meaning that at least they could not proceed. It must have been that the Chief Justice must have said, must have told them, we can't do this. We will not swear. We will not swear your candidate. And now a lot of things, Kenyans on social media are really, they are people are amazing. I had not checked that before you become deputy president or president or something, you should not have been a public officer for at least 6 months. It is there. It is there. That's the law. So, and Kithure is a senior lawyer himself. He should have seen that. He should have advised his boss. We should not be incensed. We should not be so preoccupied with the presence of kitu gani utapata ndio uharibu hata sifa ya nchi.